Tupa kusimama kwenye madhabahu hii, na kwa sababu tunafahamu hakuna huduma kubwa, hakuna huduma kubwa kuliko kanisa. Ili lazima kila mtu ajue hakunaga huduma kubwa, hakunaga nabii mkubwa kuliko kanisa, hakunaga mwalimu mkubwa kuliko kanisa, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo unapopewa nafasi mtumishi ya kufanya hivyo, ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu unaweza ukawa na kitu ndani na hicho kitu kisipate nafasi kukipeleka unapotakiwa kukipeleka. Kwa hiyo Mungu Baba akubariki, asante kwa yote. Mimi na mke wangu tumekupenda sana. Na kuna mahali fulani nilisema hivi, nikasema mmepata mchungaji mzuri sana. Unajua baadaye wakaja wakaniambia, wakasema, wakanikasirikia na mimi. Kumbe mimi sielewi, wana mgogoro naye. Mimi nimesimama madhabahu nasema ise mmepata mchungaji mzuri, kumbe wana mpango wa kumuondoa. Akaja mzee mmoja akasema, wewe unajua unachoongea wewe? Unamjua vizuri huyu mtu wewe? Nikasema sasa jamani, mimi nilivyomuona kwa hizi siku, mimi kwangu nimeona ni the best. Sasa inawezekana wewe hujaona hicho. Haleluya. Mimi tulipofika mara ya kwanza hapa, mara ya kwanza kabisa tunafika hapa. Kwanza nilivyokuwa naongea naye tu kwenye simu, kwa kweli nilikuwa na hofu sana, kwa sababu nilipokuwa naongea naye alikuwa ni mtu ambaye anajibu kwa mkato mkato. Sasa sikujua kumbe anakuwaga busy namna hii. Ndio. Kwa hiyo tutakuja, ndio. Kwa hiyo tutasafiri, ndio. Amemaliza. Nikasema huu moto tunaoenda kukutana nao huu. Nimekuja hapa kitu cha kwanza asubuhi. Nimefika hapa afu mwenyewe nina makosa, nimechelewa chelewa. Ile tunatoka kuna vitu ananielekeza. Kwa kweli. Yule huyu mtu mbona yuko serious sana? Pale huyu mtu kama mkali sana. Lakini kwa kweli tulipoanza semina, tulipoendelea, nikagundua ni mtu mmoja pisi, tukakaa tunasimuliana hadithi, anasimulia ya kwake. Mpaka leo amekuwa ni mtu mzuri, kuna vitu anatushauri kama watoto wake, kuna vitu vingi tu ametushauri vya kutusaidia. Sisi Baba tunakushukuru sana. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukuinua. Sio lazima uone nilichoona mimi, lakini mimi ndicho nilichoona. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aendelee kukubariki sana kwa yote ambayo unayafanya na kuwapenda. Na nimeona ni mtu mmoja ambaye anatamani kuona matokeo. Anatamani kuona matokeo hata tukiwa naye huko, nyinyi mnakuwa hampo huko. Hata tukiongea kwenye simu, yani ni mtu ambaye anapenda kuona kuna matokeo, yani kuna kitu kinafanyika. Sasa ukipata mtu wa namna hiyo, mshukuru Mungu. Haleluya. Hata kama anayo mengine ni madhaifu yake, hakuna mwanadamu aliye. Na mjomba wangu mmoja mimi amekazana, anasema yani kipindi cha Magufuli, anasema yani huyu mtu ni mbaya, hafai, hii nchi imemshinda, yani huyu. Nikamuuliza tatizo lake nini? Hasikilizi ushauri. Sasa nikamkumbusha kitu kimoja, maisha yanampiga sana. Wakati anasoma akawa hataki kusoma, baba yake anamshauri asome, alikuwa hataki kusoma. Ameanza maisha alivooa hivyo hivyo kimagumashi, watoto mjini wanasema, ameshauriwa vitu vingi, mambo hayaendi. Nikamwambia sasa na wewe mbona tunakushaurigi uelewi? Anasema mimi ya kwangu ni madogo, ila ya huyu ndio hiyo. Yani mtu hawezi kuona yeye ya kwake yakoje. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Uko sawa sawa mtu wa Mungu? Uko tayari tuendelee? Sasa unisikilize. Kitu ambacho nataka niseme na wewe leo. Ndio maana nimesema inawezekana kesho nisipate nafasi ya kushukuru hivi na kuyasema haya. Nimeamua kusema mapema na kuanza kuaga mapema kwa sababu kesho tunamaliza. Haleluya. Lengo langu ni kwamba Mungu aendelee kuwa mwema mno kwako. Sasa kitu ambacho nataka nikusemeshe jioni ya leo. Kitu ambacho nataka nikusemeshe jioni ya leo ni kitu ambacho sio mara ya kwanza kukisema hapa. Tumekisema hapo Imani. Kuna mtu yuko hapa, alikuweko pale. Tulipotoka Imani ile mwanzoni pale tukaja hapa, akaja, yani ana uchungu kabisa. Akaja mmoja, akaja akaonana na kiongozi, no, ni kiongozi hapa. Anamwambia, anasema ninaomba kile kitu ambacho tumekisikia kule, muombe mtumishi akifundishe na hapa. Tunaamini kwamba watu kitawasaidia sana watu. Mtumishi anakumbuka, akaja kuniambia, aise tunaomba kile kitu. Nikamwambia sawa sawa, wacha tumsikilize Mungu anachosema. Haleluya. Lakini Mungu hakutupa kibali. Akaja tena, kuna ndugu akaja tena, mimi nikaamini kwamba ndio huyo huyo. Akaja tena, mtumishi tunaomba kile, naomba kile kitu. Naamini mtumishi kitawasaidia wengi hapa. Na hapa na ndugu zangu ambao wakisikia hicho watapona sana. Nikasema sawa.
Mungu ni mwema, tutaona, lakini hatukupata hiyo nafasi. Na nikaona wazi kabisa kuna watu wana uchungu na watu wengine. Kuna watu wanajua nafasi zao. Akila kitu kizuri anatamani na mtu mwingine ale kitu kizuri. Haleluya. Sasa Mungu ametupa nafasi tena hicho kitu. Nataka unisikilize vizuri ninavyokisema. Nataka unisikilize vizuri kwa sababu kitakusaidia. Na nitakupa shuhuda nyingi za hili eneo. Kumbuka somo letu tunazungumza habari ya kukomboa mikono iliyofungwa. Mikono iliyofungwa. Kwamba mikono yetu mara nyingi huwa inafungwa. Sasa eneo mojawapo ambalo unatakiwa kuwa nalo makini sana ili uwe salama, sio tu kwenye eneo la mikono. Sio tu kwenye eneo la mikono. Sio tu kwenye eneo la mikono peke yake. Ingawa tunazungumza habari ya mikono, lakini sio tu kwenye eneo la mikono peke yake. Unalotakiwa kuwa makini nalo sana ni eneo la kitanda chako. Eneo la kitanda chako. Eneo la kitanda chako, yani mahali unapolala. Yani mahali unapolala. Maeneo unayotakiwa kuyapa umakini. Maeneo unayotakiwa kuyapa umakini. Eneo la kitanda chako, yani mahali unapolala. Na unisikilize. Hapa sizungumzi wala usitafute ufunuo kwamba anaposema kitanda kiufunuo maana yake 1 2 3. Hapa ninazungumza na wewe habari ya kitanda chako. Kitanda chako unacholalia wewe, kile kile ulichonacho nyumbani kwako, kile kile sijui cha 6 kwa 6, 5 kwa 6, 7 kwa 8, chochote kile ulichonacho wewe, hata kama ni 2 kwa nusu, hicho hicho ulichonacho wewe unacholalia, kitanda chako. Nataka utazame kwa namna nyingine ya tofauti. Haleluya. Haleluya. Nataka upatazame hapa kwa namna nyingine ya tofauti, kama Mungu anapopatazama, lakini pia vile vile shetani anapopatazama hapa. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ya muda, upate kitu. Alafu na Mungu atatusaidia kuelewa kile ambacho Mungu anataka tuone kwenye hili eneo. Kwa hiyo ni msisitizo ambao Roho Mtakatifu amenipa, sema na watu kuhusiana na hili eneo. Sema na watu kuhusiana na hili eneo. Anasema hivi, sikiliza. Kitanda ni wazo la Mungu, sio la mwanadamu. Kitanda ni wazo la Mungu, sio la mwanadamu. Aliyetoa wazo kwamba mwanadamu awe na kitanda mahali pa kulala ni Mungu. Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alitupa kitanda ili kwanza tukitumie kama eneo ambalo tutatumika kupumzisha miili yetu. Unakumbuka Adam anapokuja duniani hakuwa na shida yoyote. Adam alikuwa ni superhuman. Alikuwa ni binadamu mwenye nguvu na uwezo usio wa kawaida. Adam alikuwa hachoki. Wengi wanaposema Mungu aliona Adam amechoka akaamua mfanyie msaidizi, haujasoma vizuri maandiko. Hakuchoka physically. Kuna kitu ambacho kilimfanya Mungu amlete Eva, lakini sio kwa sababu alikuwa ameishiwa nguvu za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu pamoja na hilo, Mungu alimpa Adam mahali pa kulala, idea ya kutafuta mahali ambapo anaweza akalala, pamoja na kwamba na uwezo aliokuwa nao. Sasa kwa nini Mungu alimpa mwanadamu idea ya kuwa na kitanda? Jambo la kwanza nimekueleza ni kwamba ni kupumzisha mwili, lakini Mungu alimpa mwanadamu kitanda kama hospitali. Alimpa kitanda mwanadamu kama hospitali. Sikiliza, sikiliza. Kwenye uumbaji wa Mungu alikuwa hana mpango kwamba hospitali ziwepo, kwa sababu magonjwa hayakutakiwa kuwepo. Magonjwa yalikuja baada ya dhambi. Magonjwa yalikuja baada ya dhambi. Kwa hiyo anapompa mwanadamu idea ya kuwa na kitanda, maana yake iwe kama hospitali. Alimpa Adam kama hospitali, kwa maana ya kwamba atakapofanya kazi kuna wakati anahitaji apumzishe mwili wake, awe na sabato, mahali atakapolaza mwili, ili mwili sasa ujigange wenyewe. Kwa hiyo kitanda kiroho Mungu alikikusudia kiwe hospitali. Yaani yale yanayofanyika sijui Bugando yanafanyika wapi, Mungu alikusudia yafanyike kwenye kitanda cha mwanadamu. Lakini baada ya dhambi sasa kitanda hakiwezi kumsaidia mtu yoyote. Sasa fikiri kwa mfano, Mungu ametaka kitanda kiwe na kazi ya namna hiyo, fikiri shetani yeye anakitazamaje? Lakini pia kitanda, nimesema naenda haraka haraka, kwa tuende hivyo hivyo pamoja. Kitanda kiroho ni madhabahu. Kitanda kiroho ni madhabahu. Kitanda kiroho ni madhabahu.
Tena ni madhabahu muhimu kuliko madhabahu zote ambazo mwanadamu ana uwezo wa kujenga chini ya jua. Narudia tena, kitanda ni madhabahu, ni madhabahu muhimu kuliko madhabahu yoyote ambayo mwanadamu ana uwezo wa kuwa nayo. Kwa nini tunasema madhabahu? Madhabahu ni eneo la mabadilishano. Madhabahu ni eneo ambalo ibada inafanyika. Madhabahu ni kipande cha ardhi ambacho kimetengwa kwa ajili ya shughuli maalum ya ibada. Kwa hiyo kitanda ndivyo Mungu alivyokifanya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mambo mengi sana ya kiroho, mambo mengi sana ya kiroho yanayohusu maisha ya mwanadamu yanaanzia kitandani. Yanaanzia kitandani. Kwa sababu hiyo, usipoweka umakini pia kwenye eneo la kitanda chako, mambo mengi hapo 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 patatumiwa kuleta mambo mengi ambayo wewe huyapendi na wala huyataki kwenye maisha yako. Kwa sababu nimekuambia ni madhabahu, tena ni madhabahu sensitive, ni madhabahu inayosikia. Ni madhabahu inayosikia, ni madhabahu ambayo ukiisemesha inasikiliza. Kwa hiyo mambo mengi mabaya huanzia hapo na mambo mengi mazuri huanzia hapo pia. Ni wapendwa wachache sana huwa wanaliwekea umakini hili eneo. Ni Wakristo wachache sana wanaliwekea umakini hili eneo, kwa sababu wengi hatujajua kilichoko kwenye hili eneo. Sisi tunaamini ni eneo tu la kulala ambalo unalala usiku kwa sababu ni usiku, unaamka unaenda kwenye shughuli zako. Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu na shetani, Mungu na shetani wanakitazama kitanda chako kama madhabahu. Na ndio maana mambo mengi sana ya kiroho huwa yanafanyika mtu akiwa kwenye hili eneo. Sikiliza, huwezi kudharau eneo ambalo, nisikilize vizuri, huwezi kudharau eneo ambalo zaidi ya nusu ya maisha yako unatumia ukiwa hapo, alafu ukaliona ni la kawaida, halina madhara yoyote kwenye maisha yako. Kuna watu ambao huwa wanaomba wanapoenda ofisini, kwa sababu tumeshajua kwamba ukiwa huko njiani, yani kuna mapepo, kuna ubaya. Njoo nikwambie, mapepo unayokutana nao njiani sio issue. Issue ni mapepo unayokutana nayo kitandani kwako. Hayo ndio hatari kuliko unayokutana nayo barabarani. Kwa sababu pepo unalokutana nalo barabarani liko kwenye mission, na kuna kitu ambacho lenyewe linaangalia lilichotumwa. Lakini issue inaanziaga wapi? Inaanzia kwenye hili eneo. Kwa hiyo huwezi kulidharau hili eneo. Wewe unaomba unapoenda kazini, unawaombea watoto wanapoenda shule, lakini ni wangapi ambao kwa makusudi kabisa amewahi kupata huo ufunuo wa namna hiyo kwamba anaenda anaombea kitanda, anaweka mikono kwenye kitanda ili aone matokeo yanatokea? Ni wachache sana, ni wachache sana. Ubarikiwe sana. Na wewe inawezekana umesikia hili somo ndio maana uliweza kufanya hivyo. Lakini mimi nakuhakikishia asilimia kubwa ya watu hawalifanyii kazi hili eneo. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza, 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 sikiliza. Kama shetani anaweza akadili na wewe macho kwa macho, akaleta vitu tofauti tofauti macho kwa macho, vipi ukiwa umelala mahali ambapo mwili wako unakuwa kama umekufa, hauna hisia yoyote, vipi hapo shetani anaweza kufanya kitu gani? Fikiria, anaweza kufanya kitu gani? Kwa hiyo unaweza ukaombea huko nje, naomba huko nje, naombea huko nje, naombea huko nje, ukasahau hapa. Nimekuambia hivi, kama una miaka 40 leo, kama una miaka 40 leo, niamini, kama una miaka 40 leo, amini kwamba zaidi ya nusu ya maisha yako umeyatumia ukiwa kitandani kwako. Maana yake kama una miaka 40, chukua 20, chukua 20, alafu zidisha zaidi kidogo ya kitandani. Kwa maana ya kwamba eneo ambalo mwanadamu anatumia muda mwingi kuliko kawaida ni kitandani kuliko eneo lingine lolote. Haleluya. Aidha amelala au amekaa, eneo ambalo anatumia muda mwingi mwanadamu ni kitandani. Kwa siku kwa wastani mwanadamu anatakiwa alale muda gani? Si tunasema sio chini ya masaa 8. Lakini wako wengi ambao tunalala zaidi ya hayo masaa 8 kwenye kitanda. Sasa ukifanya hesabu hapa, ukifanya calculation hapa, unaweza ukalia muda ambao umeutumia ukiwa kitandani. Utaelewa kitu ninasema. Sasa fikiria, wewe unafikiri shetani Atawekeza nguvu wapi? Mahali huko njiani au mahali ambapo unatumia muda wako mwingi? Mahali ambapo unatumia muda wako mwingi, hapo ndipo atakapowekeza nguvu zake nyingi ili akupate. Kwa sababu hili eneo kiroho ni madhabahu. Huwezi ukapadharau. Sikiliza, we kama mfanyakazi, wafanyakazi wengi kwa siku wanafanya kazi masaa 8. Masaa 8. Lakini pia kunakuwa na likizo ya mwaka, kisheria kabisa hiyo ipo, siku 28. Lakini pia wengi kazi zetu tuna mapumziko weekend, Jumamosi na Jumapili. Nani hapa ambaye anakuaga na mapumziko ya kulala kitandani weekend, Jumamosi na Jumapili? Anasema leo silali kitandani, hii Jumamosi na Jumapili ni weekend. Nani ambaye alalagi kitandani? Yaani hata ukiwa na mapumziko kwenda mjini, lakini kitandani kwako utalala tu. Sasa fikiri shetani alikuvizia kwamba akupate mjini, alafu amekukosa mjini. Fikiri wapi ambapo ana uhakika napo kwamba lazima nitampata. Fikiri ni wapi? Okay, fikiri wanataka kukutegea, kukuwekea vitu fulani labda kwenye maisha yako. Wafunge mikono, wakutane na wewe, wanajua rutini yako kwamba huyu anamkaga asubuhi, anapita hapa, anaenda kazini. Sasa fikiri kwa mfano, siku hiyo hujaenda, wamekuvizia, hawajakuona, na waliweka mitego yao mingi, hawajakuona. Fikiri eneo ambalo wana uwezo wa kukupata kirahisi ni wapi? Mwambie mwenzako kitandani. Mwambie mwenzako tena kitandani. Haleluya. Kwa hiyo usidharau hili eneo. Usidharau hili eneo. Kwa sababu pia ndio eneo ambalo siku ya mtu anayopewa na Mungu inapoishia, lakini pia siku anayopewa na Mungu nyingine inapoanzia. Lile gap tunalo, hata wataalamu wa sayansi huku nje, hii sio kiroho tu, hata wataalamu wa sayansi wanakuambia hivi, mtu anayewahi kulala mapema kitandani kwake ana advantage ya kuamka vizuri, yuko vizuri sana kuliko mtu anayechelewa. Kwa hata wao wanashauri kwamba uwahi kitandani. Hata sisi tunashauri kwamba uwahi kitandani, mahali ambapo utapata muda mzuri wa kutulia na kutafakari. Kwa hiyo huwezi kulidharau hili eneo, kwa sababu hili eneo ni sikivu. Ni sikivu. Kwa sababu hiyo mashambulizi mengi, mashambulizi mengi, mashambulizi mengi ya kipepo huwa yanaelekezwa kitandani. Unajua kwa nini yanaelekezwa kitandani? Watu wengi sana ambao tumekuwa tukiomba hapa kufunguliwa mikono na wameona uhalisia, asilimia kubwa sana mikono yao imefungwa wakiwa kitandani. Ndio maana nimekushirikisha na ndoto ambazo wengi mlikuwa mnaziota. Sijui nyoka amening'ata, anakung'ata ukiwa wapi? Kitandani. Nimefungwa mikono, anafungwa mikono ukiwa wapi? Kitandani. Sijui mwingine tumeomba jana, nasema nimeona funza wanatoka mkononi. Hao funza wamewekwa akiwa wapi? Kitandani, sio akiwa njiani. Kwa nini shetani anasubiri kitandani? Kwa sababu huu ni muda ambao huyu binadamu anapigwa nusu kaputi, anakuwa kama mfu, kama amekufa. Ukiwa kitandani hujui chochote kinachoendelea. Ukilala hujui chochote kinachoendelea, ni kama mtu aliyekufa. Na nimeota ndoto 1 2 3, maana yake kilichoona sio wewe, ni roho yako imeona. Unaelewa kitu ninasema? Roho yako imekuonyesha kinachofanyika kwako. Nimeoteshwa mguu wangu unagongwa, nimeotesha mkono wangu nashikishwa uchafu, nimeona nakimbizwa, nimeshikwa mkono. Mungu anaitumia roho yako ikuonyeshe kwamba sikiliza, kuna mahali kwenye mwili wako wamefanya 1 2 3, kwenye mikono yako wamefanya 1 2 3, na wamefanikiwa kufanya. Ndio maana anakuonyesha. Kwa eneo ambalo unakuwa kama nusu mfu, ndio eneo ambalo shetani anaelekeza mashambulizi mengi kwenye hilo eneo kuliko eneo lingine lolote. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mchawi yoyote anayetaka kukuroga wewe, mchawi yoyote ambaye amenuia anataka kukuroga, eneo mojawapo ambalo lazima alifanyie kazi ni kwenye kitanda chako. Ni kwenye kitanda chako. Sikiliza. Uchawi wowote ambao haujaunganishwa na kitanda chako hauwezi kukudhuru. Hauwezi kukudhuru. Sasa nitakupa hapa na shuhuda za watu ambao walipoanza kufanyia kazi hili eneo, nini ambacho Mungu aliwapa kuona. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana kawaida ya kulidhihirisha neno lake. Hatusemi tu kumhadithia mtu hadithi, lakini tunasema kitu ambacho kiko. Haleluya.
Bwana Yesu amebarikiwa sana. Fungua na mimi kile kitabu cha Mithali, Mithali 3 mstari wa 24. Mithali 3:24. Mithali 3:24, alafu Mithali 6:22, alafu Mithali 6:22. Mithali 6:22. Mithali 3:24 anasema hivi. Mithali 3:24 anasema hivi, anasema hivi. Anasema ulalapo hutaona hofu. Ulalapo hutaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Nisikilize, kama hujapata nisikilize, inua kichwa chako. Anasema ulalapo hutaona. Maana yake kuna mashambulizi ambayo yanaletwa kitandani kwako, ambayo unapolala yanaanza kufanya kazi saa hiyo. Ndio ile hofu ambayo unaiona inakuja kwako. Ni kipawa cha Mungu kwamba wewe ulale usingizi kama kitoto kichanga, lakini ndio maana kuna watu wengine hawalalagi usingizi mzuri hata siku moja. Kulala usingizi mzuri ni baraka. Haleluya! Kulala usingizi mzuri ni baraka, lakini ule msingizi wa mangamungamu, ule usingizi ambao huwezi kulala vizuri ule, shida iko kwenye kitanda. Na kwa nini shetani analeta kitu cha namna hiyo? Ana sababu, nitakueleza kwa nini anafanya vitu vya namna hiyo usilale usingizi wako vizuri. Na saa utakayolala usingizi ni ule usingizi wa kulazimishwa, ili hawa wachawi wafanye kitu chao, kwa sababu wana uwezo wa kukulazimisha ulale ili wafanikiwe kufanya cha kwao. Upati usingizi. Saa unayopata usingizi ndio saa ambayo unaona mangamngam, maluelue nini? Yaani wakati nimelala, yani nikaona wameshika upanga kama nyengo, wamekulazimisha ulale. Ndio ile wakati mwingine unajitahidi kuamka, huwezi kuamka. Nani amewahi kukutana na kitu cha namna hiyo? Unajitahidi kuamka, huwezi kuamka. Unajitahidi kuamka, huwezi kuamka. Wakati mwingine unapiga na kelele, jirani yako yuko hapo, umelala naye hasikii. Alafu anakuambia mwenzako unateseka namna hiyo, wewe umenyamaza tu kimya, ina maana hukuniona. Mimi na rafiki yangu mmoja, mchana tu amelala, mchana tu. Sasa nikaona anaweweseka, anaweweseka. Nikaenda ili nimwamshe. Ile naenda kumwamsha, akaniambia acha, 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 niache, usiniamshe, niache, usiniamshe, niache, niache. Nikasema labda anaota ndoto nzuri, mwache aendelee. Nikaondoka. Alipokuja kushtuka, sema we muuaji wewe, we muuaji wewe. Naambia kwa nini? Anasema pale nilikuwa nimeminywa, sasa nikakuona wewe, nikawa nakwambia njoo unisaidie, njoo unisaidie. Nikasema hapana, ulikuwa unasema niache. Anasema no, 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 no. Nilikuwa nasema njoo unisaidie. Anasema nilipokuona unaondoka nikasema basi bana, huyu jamaa ameamua nife tu. Kitanda. Mimi ninakwambia kuna watu wanaogopa vitanda vyao. Kuna watu wanaogopa vitanda vyao. Yaani shetani ana uwezo wa kufanya kitu cha ziada kwenye kitanda chako hadi ukawa unakiogopa kitanda chako. Na kwa sababu nimekuambia hili eneo ni madhabahu, ndio maana kwenye hii Mithali 6 mstari wa 22, Mithali 6:22, Biblia inasema hivi. Mithali 6:22 anasema hivi. Anasema hivi. Hapa anazungumza habari ya maneno ya Mungu, hekima, maneno ya Mungu. Anasema haya maneno haya uyafunge shingoni mwako, lakini mstari wa 22 anasema ukiyafunga shingoni mwako, yani ukayaweka ndani ya moyo wako, anasema uendapo yatakuongoza. Haya maneno ya Mungu, angalia namna ambavyo yana change kazi zake. Nenda kasome tafsiri hii kwenye Hebrew. Hili neno uendapo, manake unapotembea, unapokuwa kwenye shughuli zako, neno la Mungu liko ili kukuongoza. Linakuongoza, nenda kafanye hivi. Unapata wazo ndani yako, nenda kwenye soko fulani, kanunue kitu hiki uuze, kafanye hivi. Kinachokuongoza hivyo ni neno la Mungu. Huku tunaambiwa, anasema hivi, ulalapo yatakulinda. Haya maneno yaliyokuongoza ufanye biashara, usiku unapoenda kulala yanabadilika, yanaanza kukulinda. Sasa ulize, yanakulinda na kitu gani unapolala? Njoo nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Moja kati ya vipindi hatari kwa mwanadamu Moja kati ya vipindi hatari kwa mwanadamu ni kipindi anapokuwa amelala. Na ndio maana tunawaambia watu lazima ujifunze kuomba. Sasa sio kwa sababu ya hofu, lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukamdhibiti shetani kwenye hili eneo. Wewe angalia ule mfano Yesu anaposema mwenye mbegu alienda kupanda ngano, alipoondoka, alipolala, adui akaenda akapanda magugu. Alipokuwa amefanyaje? Amelala. Yanapoota anashangaa yanaota na magugu, wanashangaa haya magugu yametoka wapi? Mbona ulipanda mbegu njema, haya magugu yamepata wapi? Anasema no, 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 no. Alipolala adui akaja akapanda. Sasa tunafanyeje? Yaacheni tu yaote, alafu tutajua huko mbele tutakapofika mahali pa kuyang'oa. Sasa mambo ya msingi unaotakiwa kuyajua kuhusiana na kitanda. Kitanda ni eneo ambalo ni madhabahu ambayo Mungu amempa mtu mwanadamu aitumie kutengeneza maisha yake. Aitumie kutengeneza maisha yake. Kwa lugha nyingine rahisi, aitumie kutafakari. Kwa hiyo umepewa madhabahu ambayo Mungu anaitumia hiyo madhabahu kukupa wewe utumie kutafakari vitu vyako mbalimbali. Kwa sababu hiyo hapa ndipo ambapo tunapata majibu mengi tukiwa kwenye hili eneo. Hapa ndipo tunapopata majibu ya mambo yetu mengi. Ndio maana kuwahi kulala ni jambo la msingi sana kwako kuliko kuchelewa. Ukiona mtu anapenda kuchelewa kulala ni kwa sababu anakuambia sipati usingizi, bora tu nikae niangalie TV kuliko nikaenda kitandani nikachoka tu bure kitandani kwangu. Lakini Mungu anataka ukae zile dakika 5, zile dakika 10 zile kabla hujalala usingizi, zile ni muhimu sana kwa kitakachotokea utakapokuwa umelala usingizi wako. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu hiyo, hili eneo ndilo eneo ambalo Mungu anapotaka kubadilisha mwelekeo wa mtu alio nao huwa anatumia muda huu. Kwa nini? Kwa sababu ni muda ambao huyu mtu ana uwezo wa kumsikia Mungu vizuri kuliko kawaida. Ni eneo ambalo mambo yatakayotokea kesho, mambo yatakayotokea kesho yanaanzia hapo leo. Mambo yatakayokutokea kesho yanaanzia hapo leo. Sikiliza. 99% ya mambo uliyokutana nayo leo yalianzia tangu kitandani kwako ulipokuwa umelala kitandani. Mungu anaweza akaleta wazo mchana, lakini anakuja kulithibitisha usiku ukiwa kitandani kwako. Na linapotokea kesho ni udhihirisho wa kile kilichofanyika kitandani. The same. Shetani anaweza akafanya kitu, mchawi anaweza akakutupia zongo mchana. Ili alithibitishe hilo jambo likae na lithibitike, ni lazima akufuatilie aje kitandani kwako, afanye jambo ambalo litathibitisha hilo jambo. Na ndio maana hakuna mchawi yoyote anayeweza kuroga ambaye hana uhusiano na kitanda chake. Mchawi yoyote uchawi wake umefungwa na kitanda chake. Umefungwa na kitanda chake. Na ni kanuni tu ya kiroho ambayo huwa wanaitumia na inawasaidia sana kuliko ambavyo wewe unafikiri. Sasa inategemea sisi sasa tunatumiaje hili eneo ili kutengeneza maisha yetu au kuharibu maisha yetu, kwa sababu maisha yetu yanaanziaga kuharibiwa hapo. Hakunaga ndoa ambayo inavunjikaga mkiwa mtaani, inaanzaga kuvunjika mkiwa kitandani. Hakuna biashara ambayo inaanzaga kufa ukiwa dukani. Biashara zote zinaanzaga kufa ukiwa kitandani. Inategemea ni nini ambacho amefanikiwa adui kuja kukifanya ukiwa kitandani. Na ndio maana Mungu akikupa idea hapa ya biashara, shetani hataki hiyo idea ikae ndani yako ilete matokeo. Atakachofanya ni kwamba atakufuata usiku ukiwa umelala, ili ahakikishe kwamba ile idea iliyoingia kichwani mwako anaifuta isikae. Haifuti mchana, anasubiri kuifuta usiku. Okay, nisikilize. Inua kichwa chako nisikilize. Nisikilize. Ni watu wangapi kwa mfano ulikuwa na malengo mazuri? Hujawahi kukutana na mtu ana malengo mazuri kabisa. Ngoja nitengeneze kibubu, anapata mawazo hayo. Ngoja nitengeneze kibubu, niweke hela kidogo kidogo, nikiweka hiyo hela kidogo kidogo labda nikafanye kitu fulani cha maendeleo.
Ana malengo hayo, na jioni anakuja akitoka kazini anaweka. Lakini ngoja amke asubuhi, ghafla mawazo yamebadilika. Yaani limekuja tu wazo huku kichwani, sasa kavunje kile kibubu, jala samaki muda mrefu, anaenda anavunja. Alafu akishamaliza amefanya hayo, anajiuliza maswali, hivi kwa nini sikuvumiliaga mpaka mwisho? Mbona hiki kitu kingenisaidia sana? Haya mawazo ya kwamba nenda ukavunje kile kibubu yametoka wapi? Amepewa wapi? Akiwa kitandani. Ukiona mtu yuko mtaani leo ukakutana naye hata unatoka hapa amelewa. Amelewa. Alianza kulewa akiwa kitandani kwanza. Aliona na staili ambayo atatoka nayo. Aliona na baa atakayoenda kunywa. Aliona na watu wanaomzingira. Kwa hiyo anapotafuta hiyo fedha ni kwamba ule upako unamfuatilia kwa sababu ulianza tangu kitandani. Ukimwona yuko baa anatimiza lililoanzia kitandani. Ngoja nikusomee neno la Mungu, labda unafikiri nasema ya kwangu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Haleluya. Mika 2 ule mstari wa kwanza. Mika 2 mstari wa kwanza. Achana nayo kuifungua kabisa. Mimi naelewa haya mambo. Naelewa haya mambo. Kuipata hiyo Mika sio leo. Kwa sababu kwanza sio maarufu sana. Tukisema Mathayo unajua pa kuipata. Mika sasa. Ha. Achana nayo mtu wa Mungu, wewe nisikilize tu hapa. Anasema hivi, nisikilize. Nisikilize. Kama hujapata nisikilize. Wewe unayeandika huko vizuri sana. Anasema hivi. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Wanatenda mabaya wapi? Wanatenda mabaya wapi? Yaani ni sawasawa na ningesema hivi, huu mstari ni sawasawa na ningesema hivi, ole wao wanaofanya uzinzi vitandani. Yaani kabla hajaenda kuufanya, sio kwa sababu ana mwanamke huyo kwenye kitanda chake. Anaufanya kwanza akiwa kitandani kwake. Anatengeneza picha kesho itakuwaje. Ana mpango wa kwenda kutongoza mwanamke wa mtu, yani hiyo picha anayo akiwa kitandani. Haianzi tu ghafla. Ndio maana unakutana naye unasikia anakuambia, unajua sijakuona leo. Unajua nilianza kukuona juzi. Sasa mpaka anakuja, amekuona juzi mpaka anakuja. Hiyo ramani ameicholea akiwa wapi? Kitandani. Na maneno yanakuja kabisa mazuri kabisa, pointi nzuri kabisa. Okay, kama uelewi kitu ambacho ninasema, wewe uwe mtumishi alafu utanielewa. Unajiandaa kwenda kesho kuhubiri kanisani, unakaa kitandani kwako, cheki pointi zinavyoshuka. Yaani unaona kabisa nitakachosema, nitasema hivi. Alafu unaona kabisa hadi tabasamu la watu, unaona na makofi watakayokuwa wanapiga ukiwa wapi? Shetani naye anakuja kukuvuruga wapi? Hapo hapo. Unaamka kesho kama wewe sio yule uliokuwa unayaona yale jana. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yanaanziaga hapo. Anasema hivi, mabaya vitandani mwao. Anasema kunapopambazuka asubuhi huyafanya kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Asubuhi wanapoamka na kwenda kuyafanya, huo upako huko juu yao. Wameupata wapi huo upako? Ni kwa sababu walianza kuyafanya kitandani kwanza. Haleluya. Haleluya. Wanandoa mko hapa? Ugomvi mwingi kwenye ndoa unaanziaga wakiwa kitandani. Lakini pia ugomvi mwingi unaishiaga wapi? Waulize watakwambia. Hawezi kusema sana hapa. Waulize watakwambia. Yaani unaweza mkawa mmelala, alafu unatoa wazo. Hivi kwa nini isiwe hivi na hivi? Alafu na wewe acha ujinga wako. Hivi lakini mimi ujinga wangu uko wapi? Alafu wewe mama na nini nimekwambia mimi achana na mimi. Kila mtu anaamka asubuhi amegeukia huku, huyu amegeukia huku. Alafu ikifika jioni wanaenda sebuleni, kila mtu anaangalizia TV upande wake. Mama anaangalia kwa hivi, baba anaangalia kwa vile. Mwingine anaamua kwenda chumbani anawahi. Mkienda chumbani mkikaa, baadaye mmoja anaamua anasema tuaise, mimi naomba tu lile liishe. Ila kweli liishe bwana. Basi tuwe na amani. Lilianzia kitandani, limeishia kitandani.
Na hata likianzia kwenye hali ya kawaida, eneo zuri ambalo linaweza likaishia ni wapi? Haleluya. Haleluya. Unaelewa ninachojaribu kukuambia? Ndio maana nimekueleza hivi, ni wangapi ambao wana muda wa kuombea vitanda vyao? Kwa sababu shetani akitaka kuwavuruga, eneo ambalo anaenda kuwekeza kwanza ni kwenye kitanda. Kwenye kitanda. Sasa una muda saa ngapi kuombea kitanda? Tuna rafiki yetu mmoja amekuja anashtaki, nafanyeje? Ana mama yake, alafu mama yake ni mchawi. Sasa ile siku moja mchana wanaingia chumbani, wanamkuta mama yake mzazi, mama mzazi yuko chumbani kwa mtoto wake anawanga, yuko nusu uchi, anafanya hivi kitandani, anazunguka. Ndio anamuuliza, we mama wewe, kwa nini unafanya hivyo? Hii ndio maana yake nini? Anasema hamna, ila saizi sijafanya chochote, ila tulipanga kufanya baadaye. Sasa saizi hapa unafanya nini? Anatengeneza mazingira kwanza, ili atakapokuja baadaye mazingira ya kitanda yawe tayari kumsapoti yeye na sio wewe. Okay. Ni wazazi wangapi ambao huwa mna muda wa kuombea watoto wenu? Ngoja nikwambie kitu. Tabia mbaya nyingi walizonazo watoto wetu hazianziagi mtaani, zinaanzia vitandani mwao. Tumekamata binti mmoja mchawi, wengi tusijui zaidi ya wanne, maeneo tofauti tofauti. Angalia huo uchawi waliupataje. Mama mmoja alilia akasema, mtumishi, sisi kwetu uchawi haupo. Huyu mtoto ameupata wapi? Analia. Baba amekaa pale anatikisa kichwa tu namna hii. Kitoto kinaeleza mambo kiliyofanya. Anasema sisi ndio tuliomuua mtu fulani, na yule mama mdogo wa kule, mimi na rafiki zangu ndio tulikula nyama. Sio kwamba ni kichaa. Alafu na siku ile baba ulivyovunjika mkono, ulikuwa umeniudhi. Sisi ndio tuliokuvunja. Baba, wewe. Anasema na wale kuku mliofuga mliokuta wamekufa, tulikosa nyama tukaamua kula hao kuku. Na tunafanyaga hivyo mara nyingi sana. Sasa baba anahangaika, anafugaga kuku, hawastawi pale kwake, wanakufaga tu. Kumbe mtoto wake mwenyewe anafanya jambo la namna hiyo. Tumeombea pale, amefunguliwa saa hiyo. Tunamwambia baba, nenda basi, nendeni na mtoto tumemaliza. Akaja, samani, tunakuomba, naomba muende mkalale naye hizi siku moja tu au mbili. Naambia kwa nini? Ili muongeze maombi. Naambia hamna, tutamuombea hata huko. Anasema mtumishi, tunasema ukweli, tunamuogopa. Yaani akiyafanya hayo itakuwaje? Nikasema fine, tukaenda naye nyumbani. Nyumbani tulikuwa na vijana wengi tunakaa nao pale. Nikamwambia jamani, okay, mtalala naye huku. Wakakimbilia jikoni wote. Hatuwezi kulala huku. Sasa unamuuliza, huu uchawi umeutoa wapi? Anasema siku moja nimelala, ghafla nikamuona bibi fulani yuko nyuma ya kitanda. Yuko nyuma ya kitanda, akaniambia amka. Akanitolea pale ukutani. Anasema ndipo wakaanza kunifundisha, nikaanza kunywa damu za watu, nikaanza kufanya hivi, nikaanza kufanya hivi, mpaka nimekuwa mchawi, naruka mimi mwenyewe, nafanya na vitu vingi vibaya. Hiyo issue imemkuta wapi? Kitandani. Mwingine ameombewa mtoto, anaombewa kwenye maombi hivi, anapigwa, amekunya nyoka, sio mnyoo, nyoka kobra, yani yule amemkunya pale yule nyoka, anainuka anafanya hivi. Amefunguliwa, anaulizwa umeutoa hiki kitu wewe, huu uchawi umeutoa wapi? Anasema hivyo hivyo. Kuna rafiki yangu mmoja tunasoma naye akaniambia kwamba leo usiku nijiandae, watakuja kunichukua, sikumuelewa. Anasema nimelala, wakawa wananiita nje, fulani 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 fulani. Anasema nilipotoka nikamkuta yeye na nani na nani na nani, hapo hapo wakanichukua kusikojulikana, wakaninywesha damu, wakafanya 1 2 3. Mama hajui, na mama ni mpendwa na ni mwana maombi, hajui chochote. Na sio kwamba hamuombei mtoto wake, anamuombea, lakini hajui kwamba shetani atampata wapi. Kwa sababu sisi tunapoombea watoto huwa tunawaombea vichwani mwao, lakini tunasahau kuomba mahali anapolala kwenye madhabahu, mahali ambapo shetani ana uwezo wa kuwekeza kwa muda mrefu na mtoto akapata tabia mbaya kutoka kitandani. Kuna watoto wameupata ulevi wakiwa vitandani mwao. Kitandani, yani anakuwa mlevi kwa sababu alikuwa analetewa pombe kichawi akiwa kitandani, na hakuna anayejua, mzazi hajui. Tukiwa hapo, sijui. Tukiwa hapo Nyegezi, tulifundisha kitu kinachofanana na hiki, sio kwa namna hii, lakini unajua tulikuwa hatuonani na watu.
Alafu baadaye kuna mtoto mmoja, siku ya pili tunaenda kanisani, mtoto mdogo sana kama huyo hapo, mdogo sana. Naingia kwa mchungaji, akaniambia shikamoo mchungaji. Nikasema marhaba, ujambo mwanangu. Akaniambia akasema, mtumishi, unayotufundisha unatuokoa wengi sana, Mungu aendelee kukubariki. Ha! Nikashangaa, mbona hakuna mtu mzima ameniambia hivi? Huyu mtoto mdogo ameona nini mpaka anasema hivyo? Nikaweka umakini, nikarudi kumsikiliza. Nikasema ubarikiwe sana, asante, umenitia moyo. Akaniambia hivi, samahani, nimekuja hapa, kuna kitu mama amenituma nikwambie. Nikamwambia niambie kitu gani? Anasema jana ulipofundisha lile somo la kuombea vitanda, anasema mimi na wadogo zangu wawili tukatoka, nikawaambia njooni tuombee kitanda. Anasema wadogo zangu wakaniuliza tuombee nini? Nikasema hata mtumishi hajatuambia tunaomba nini, lakini njooni tu tuweke mikono tuombee kitanda. Anasema tukaombea kitanda. Sikiliza, anasema usiku nilipokuwa nimelala nikaota ndoto, niko sebuleni nanyosha shati la shule. Anasema baba alikuwa amekaa kwenye kochi anasoma gazeti. Anasema nikaona nyoka mmoja mkubwa, sijawahi kuona nyoka wa namna hiyo. Ameingia pale mlangoni akapita miguuni kwa baba. Nikapiga kelele, baba nyoka huyo. Akasema baba alikuwa hasikii, anasoma tu gazeti. Anasema baadaye kilichotokea, nikaona yule nyoka ninavyopiga kelele, nikaona amepita kwenye korido anaelekea kwenye vyumba vyetu. Anasema nikamwambia baba, nyoka anaenda chumbani. Anasema na nikakumbuka kwamba chumbani nina mdogo wangu amelala. Nikasema huyu nyoka lazima anaenda kummeza mdogo wangu. Nikamuita baba, baba nyoka anaenda chumbani, kuna mtoto yuko kule baba, namtaja jina lake. Anasema baba hasikii, anasoma gazeti. Unaelewa hiyo kitu maana yake nini? Twende taratibu kwa akili yako ndogo tu, ile ndogo nilionayo mimi, umeelewa? Yaani ile akili yako kubwa ile ifungie. Sawa eh? Ifungie ile kubwa. Fikiria tu kwa akili yako ndogo tu kwamba hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Attention, maana yake ni kwamba wazazi wake kuna maeneo ambayo hawana umakini nayo. Hawasikii kitu ambacho Mungu anajaribu kusema. Anasema nikakimbia nikaacha pasi pale, nikaenda chumbani. Anasema nikakuta yule nyoka amemviringisha mdogo wangu, alafu ameachama mdomo namna hii, anataka kummeza. Nyoka wa ulimwengu wa roho tunaowaona ni hatari zaidi kuliko nyoka wa kimwili. Kwa sababu nyoka wa kimwili akikugonga, ukiweka dawa, ukiweka jiwe, ukiweka nini, unapona. Lakini hawa wa kiroho hawa wana uwezo wa kuharibu hatima yako yote. Wana uwezo wa kuvuruga maisha yako yote yasikae sawa sawa. Anasema alipokuwa anataka kummeza, nikaanza kukemea, nikawa nasema kwa jina la Yesu moto, nikamshika mkiani, nikamvuta yule nyoka. Anasema yule nyoka akawa amemwachia ile, anakimbia, akamgonga kwenye paja mdogo wangu akakimbia. Anasema nikamsimulia mama hii ndoto. Mama akaniambia akasema nimeogopa. Akamwambia nakutuma, nenda kwa mtumishi ukamwambie hiyo ndoto. Ndio yule mtoto amekuja, nikasema mama yako yuko hapa? Akaniambia ndio. Nikamwambia mama muite, akamuita akaja. Akasema baba mimi nimeogopa sana. Nikasema kwa nini mama? Akasema Mungu atusamehe. Anasema jana ulipokuwa unasema hili somo, mimi na baba tumetoka tumebarikiwa sana, lakini hatukwenda kuomba. Ndio kitu ambacho ninakwambia, kanisani siku hizi injili ni burudani. Yaani ni burudani. Unaweza ukahubiri hapa wakashangilia, yeah! Ukafikiri wamepona kweli yani. Ukaomba wakaanguka na chini ukasema wamefunguliwa kweli. Wengine ndio burudani, akianguka chini ndio ameburudika vizuri. Asipoanguka mtumishi hana upako. Ndio burudani yake na yeye. Akianguka akachafua nguo akachafuka, ndio ameburudika ndani ya moyo wake. Kwa hiyo unataka msaidie, muombee, msukume hata kumsukuma. Ili mradi tu ameanguka. Atakushukuru sana wewe. Akaniambia kweli tulisikia lakini hatukwenda kulifanyia kazi. Nimeogopa Mungu kwa sababu nimeona watoto wadogo wameenda kufanya hilo jambo. Hawa watoto ndio wanaotutangulia kwenye ufalme wa Mungu. Hujasomaga hilo neno? Hawa ndio wanaotuhukumu. Hujasoma hilo neno? Kwani wewe hujawahi kuwakataza watoto wako msisikilize hayo mamiziki ya shetani? Alafu wewe kuna kamziki kanapita ka zamani enzi zenu wakati mnakuwa, jina lako ni lenye rangi ya chungwa, alafu unakasikiliza unasema enzi zangu hizo. We! Alafu mtoto anakuja, we mama mbona unacheza mziki? Samani samani samani. Hawa ndio wanaotuhukumu hawa.
Usifikiri huyu amekaa hapa, usifikiri haelewi kinachoendelea. Usifikiri ni mtoto mdogo sana hasikii. Wanasikia mno. Ndio maana unaweza ukaenda na mtoto wako ni mdogo, anaweza akatulia, nenda naye asikilize, kuna kitu atakipokea zaidi ya mtu mzima. Hawa watu ni hatari kuliko unavyofikiri wewe. Yule mama akatoa ushuhuda wake akasema, kweli kati ya watoto wangu huyu ana tabia ambazo mimi sizielewi elewi. Nikasema sasa unaelewa anazipataga wapi? Unaelewa zinatokaga wapi? Hazitoki mahali pengine popote isipokuwa zinatoka kwenye kitanda chake anacholala. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Umewahi kukutana na kahaba? Umewahi kukutana na kahaba anayechukua waume za watu? Umewahi kukutana naye? Mimi nimewahi kukutana naye mmoja. Tumemwombea sala ya toba, ameokoka. Akaja akasema, mimi bwana huwa napenda waume za watu kwa sababu wanajielewa. Hawa vijana hawa mtaani hawa hawajuagi kutunza. Sasa mimi natakaga waume za watu kwa sababu ndio wanajielewa. Sasa fikiri kwa mfano huyo kahaba yuko Mwanza na mume wako naye anashindaga mjini. Vipi hapo ndugu yangu? Nasema hamna, mimi namuombea. Unamuombeaje? Katika jina la Yesu nakamata, napasua macho yote. Acha kupasua macho ya watoto wa wenzio. Kwanza unamharibia huyo mume wako. Kwa sababu wewe umekazana, namuombea mume wangu, wanawake wasimuone, wasimuone. Alafu mume wako anafanya biashara na wateja ni wanawake, umeshamuombea wasimuone. Alafu anarudi jioni, sijauza kitu leo. Anasema haina shida, tuongeze maombi. Baba, lete wateja, lete. Mungu anasema sawa, naleta, namleta Mama Joni, namleta Martha, namleta Magdalena, sawa, kesho watakuja. Ghafla unabadilika. Sasa katika jina la Yesu nawapiga upofu wasimuone. Atafilisika huyu, mimi nakwambia. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi nikajiuliza maswali. Yule kahaba akasema hivi, mimi ninachofanyaga, mwanaume yoyote nikimtaka huwa nambembeleza aje nyumbani kwangu. Anasema huwa nina dawa ninamwaga kwenye kitanda. Anasema akilala kwenye hicho kitanda anasahau kwake. Anasema hata akienda kwake, akilala kwenye kitanda chake, anahisi kama vile vitu vinamchoma choma, yani kama vile kuna vitu vinatembea mwilini. Kwa hiyo bora tu ataamka hata saa 8 atanitafuta niko wapi. Anasema ndivyo ninavyofanyaga. Yaani nitamwacha pale nitakapoamua mimi, lakini sio yeye atakapoamua. Nikasema hivi, kama hawa wa ulimwengu wanaweza kuweka limbwata kwenye vitanda, mimi na wewe tunashindwaje kuweka limbwata kwenye vitanda? Unashindwaje kuweka na wewe limbwata? Akiweka limbwata na wewe weka limbwata. Akiweka kilo 1 weka kilo 3. Haleluya. Sasa limbwata ambao sisi tunahitaji sio huo uchawi. Sisi limbwata yetu ni damu ya Yesu. Ina uwezo ikawa vyovyote. Yaani unasema Mungu anawekaga limbwata huko, mimi naweka limbwata hii kwenye kitanda. Alafu si kila mtu ana upande wake anaolala. Si kila mtu ana upande wake anaolala. Hata ukiwahi kulala kitandani hulalagi upande wa mwenzako, kwa sababu akija atakuamsha, we sogea sogea sogea, kwa sababu ni upande wake. Unashindaje kuweka limbwata hapo? Alafu unasema yani huyo hataki maombi, hataki tuombe pamoja. Achana naye. Wewe shughulika na hilo eneo analolala. Shughulika na eneo analolala, alafu uone kitakachotokea. Nakwambia ninachokijua. Okay, ngoja nikupe mfano wangu mimi mwenyewe. Nilipoanza kujifunza vitu vya namna hii, nimalize tu hapa tuondoke. Nilipoanza kujifunza kitu cha namna hii, mimi mwenyewe nilianza kukijaribisha. Nimempaga sana limbwata huyu, yani kuliko unavyofikiri wewe. Unampa mtu limbwata hadi anakulilia yeye mwenyewe, unasema ya imekolea hii yenyewe. Sasa mimi limbwata yangu ambavyo nilifanya hivi. Mimi moja niliwahi kuambia hapa, nikasema mimi rafiki yangu mkubwa duniani ni mke wangu. Yaani ndio kiumbe ambaye ninampenda kuliko mwanadamu yoyote. Mimi huwezi kunikuta hata siku moja ninasema naenda kumtembelea Rafiki yangu fulani, tunaenda kutembea na rafiki yangu fulani. Ukisikia nasema tunaenda kutembea mahali fulani, basi fahamu kwamba naenda kutembea na huyu. Ndio rafiki yangu. Kijijini fulani tulikuwa tunaishi hadi kuna watu wakakasirika. Tunapita hapo sokoni hivi, tunapita tunaenda. Sema, "Hey, wao ni nao hawa. Hey, yani wanafuatana fuatana tu. Utafikiri hawana kazi za maana. Wanafuatana." Nasema sasa huyu ni mke wangu. Kuna shida gani mimi kufuatana na mke wangu? Amekasirika. Nikaelewa yeye wa kwake hawafuatanagi. Sio kwamba hapendi. Ndio wale ambao wakisema twende kanisani anamwambia tangulia nakuja. Kwa hiyo mimi moja kati ya vitu ambavyo huwa naumiaga sana ni pale ambapo mke wangu hayuko vizuri, nimemkorofisha, amenuna. Yaani mke wangu mimi akinunaga, yaani ninafuu nikose kila kitu duniani, lakini mke wangu anionyeshe tabasamu. Na yeye anajua. Na ndio maana kuna wakati ananipigaga mkwala, ananiambia nitanuna. Naambia ah, yameisha bana, yameisha. Kwa sababu anajua udhaifu wangu ni nini. Mimi sipendi anune. Haleluya. Anajua yuko hapa, simteti, yuko hapa, anajua. Sasa bwana, kuna siku moja nikamkorofisha jambo fulani. Kaja hapa kuna mtu amenikata jicho, amesema, "He, hata mtumishi na yeye unakorofishaga?" Hamna, mimi sikorofishagi. Kwa sababu mimi sinalalaga mbinguni afu nashuka asubuhi duniani. Mimi sina shida. Mimi mtakatifu. Kwani hata ukiniangalia sura yangu naionaje? Hebu angalia mtu wa Mungu, naionaje? Simpole sana mimi. Sasa bwana, siku hiyo nikiwa nimemkorofisha, nikawaza sana nafanyeje hili jambo, na ni jambo ambalo amelisemaga sana alafu limerudia tena. Kwa hiyo huyo ana hasira, hayuko vizuri huku ndani. Nikasema hapa saizi ninafanyeje? Nikapata idea. Aha, nikasema fine. Nikaenda kitandani. Nikasema kitanda sikiliza, kwa sababu kitanda kiroho kinasikia. Nikasema kitanda sikiliza, mke wangu nimemkorofisha. Bwana, sina namna ya kuongea naye. Sasa kitanda na kuagiza, akija kulala hapa apate burudiko la moyo, mburudishe, anisamee mwenyewe. Nilisema hivyo, nakwambia ukweli ni Mungu ni shahidi. Kweli bwana. Kwa mimi nimewahi kitandani nikakaa nasikilizia, yani nione inafanyaje kazi hiyo. Anakuja analala, nasikilizia tu. Ehe, amelala. Alafu ndani ya dakika 1.5 nikasikia tu, mtumishi uwe na amani baby, lile limeisha. Nikasema what? Sasa hili jambo mimi nikawa nalifanya mara nyingi, sio mara moja, na sijawahi kumwambia. Hili somo mimi nilianza kulifundisha baada ya kubumbuluka yeye. Lakini sikuwahi kumwambia. Kwa nini sikumwambia? Kwa sababu nilijua dawa itaharibika. Yaani ukitoa masharti mapema, dawa inaharibikaga. Wewe kwani mtu analeta limbwata afu anakuambia nimekununulia limbwata, kula. Hauli, unasema unataka kuniwekea limbwata wewe. Fanya kwa siri. Kwa na mimi nilikuwa nafanya kwa siri, nikapata faida nyingi sana. Sasa siku moja bwana nikamkorofisha tena, akanuna. Alafu ilikuwa jioni jioni mida ya saa 1. Sasa nikajua tu wapi pa kwenda kufanya. Naambia ne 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 ne. Najua tu nini cha kufanya. Najua. Sasa nikamuona nyumba yetu ina milango miwili. Nikamuona ametoka nje. Alipotoka nje nikasema safi, nikakusanya vitu vyangu nikaenda chumbani. Na umeme ulikuwa umekatika. Kwa hiyo nikafika pale kitandani. Nikasema kitanda sikiliza, imetokea tena. Ninaachilia hapa. Aburudike, ajisikie vizuri, hivi na hivi na hivi, anisamee mwenyewe katika jina la Yesu, naachilia hapa. Umeme si ukawaka. Kumbe bwana sijui amepitia wapi, kumbe yuko pale kitandani. Aya! Unajua ile unawaka namuona yuko hapa, nikasema aya! Nikatoka nje kimya kimya, nikasema Mungu wangu, hapa sasa si ataendelea kukasirika zaidi, kama vile nimemdhihaki. Na unajua na yeye alijidai amelala kimya. Nikaenda kulala nasikilizia, yuko macho au nagonga gonga. Yuko kimya. Ikapita siku ya kwanza hajasema chochote, nikasema thank you Jesus. Hakunisikia, kumbe alilala. Siku moja akaniambia, akasema usifikiri sijui ujanja wako, najua. Akasema kumbe ndo unavyofanyaga.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi kwa nini nikilala tu najisikia mambo yanaishaga tu yenyewe. Kumbe wewe unaendaga kuombea kitandani, hutaki kuongea na mimi. Sasa nimejua. Sema da. Basi mama yaishe kweli bana, mimi naombaga hapo. Kweli bana, naachaga hapo damu ya Yesu. Kweli kabisa. Yeye sasa akawa expert. Na yeye akaanza kunifanyia hivyo. Unajua anakuja na ushuhuda kabisa, hili jambo niliomba kitandani, nimeshangaa sana, unaamka asubuhi unasema hivi. Hili jambo nililiombea hapa. Sasa wewe unamsubiri baba Dani mpaka atakaporudi mkae muongee. Si unafahamu atakagi muongee. Ukimwambia tukae tuongee anakuambia ehe, unasemaje? Yaani ni kwa hiyo acha ujinga, anaenda kulala. Kesho utakuwa na hamu tena ya kutaka kuongea naye. Una eneo la kulifanyia kazi. Mimi nakupa mbinu. Sasa bahati mbaya kama naye yuko hapa, hapo ndo mtaviziana mpaka mkome. Naomba usimame. Ndio hicho nimekwambia, kuna vitu huwezi kuona matokeo yake isipokuwa umejaribu. Haleluya. Lakini si tu kwa mke wako au kwa mume wako, lakini pia hata kwa watoto wako. Nitakueleza vizuri kesho. Kesho ni Jumapili tunamaliza. Na ndio maana nilianza kuaga leo. Haleluya. Ili kesho tuwe na muda mwingi wa kusema na kumshukuru Mungu pamoja. Na kwa sababu hiyo kesho tutamshukuru Mungu, tutatoa sadaka zetu kwa njia ya bahasha, sawa eh? Tutatoa kwa njia ya bahasha. Nafikiri bahasha zitakuwepo, zitagawiwa, ili kila mmoja kwa imani yake ana jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mikono yake. Ana jambo la kumwambia Mungu asante kwa kitu ambacho amefanya. Aidha umeona maono kama wengine walivyoona au hujaona. Aidha umeanza kuona matokeo kama tulivyosikia shuhuda za watu wanatuletea kwamba wameona kazi zake zinafunguka, au haujaona hicho kitu. Uwe na amani ndani yako. Mshukuru Mungu kwa imani, ukiamini kwamba Mungu amefanya kwa ajili yako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo kesho jitahidi kuwahi, mwalike na mwingine tuje tumalize pamoja. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwaminifu sana, atakuwepo kutusaidia. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Leo ikiwa ni siku yetu ya 7, asante kwa ajili ya ukamilifu huu wa namba 7. Lakini kesho ni 8. E Mungu, 8 ni utele, 8 ni utele. Ishara ya 8 ni utele. Kwa sababu hiyo Mungu tusaidie kwa wema wako na kwa neema yako. Kesho ikawe siku nyingine nzuri ya baraka. E Mungu, sawasawa na neno lako, sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba kibali chako kikawe pamoja nasi, tusaidie Bwana, tufadhili. Kwa utukufu wa jina la Yesu tumeomba na kushukuru na kukubariki wewe peke yako. Amen. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako mkononi mwako. Karibu.